Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu ni mwema, amenipatia tena neema ya kuweza kusimama na kufundisha neno lake. Mungu akubariki sana kwa maombi unayoniombea. Mungu wa mbinguni akubariki. Leo tunaenda kujifunza neno la Mungu. Tusaidiane katika safari ya kwenda mbinguni. Unajua, kadiri siku zinavyoongezeka, mambo yako yanabadilika, na watu wa Kristo tumeanza kujisahau. Wakristo tumeanza kusahau tunaenda wapi. Wakristo tumesahau nchi ambayo tulitakiwa kwenda. Ninakuja kukumbusha tena ndugu yangu, fanya ufanyalo, lakini ukumbuke ya kwamba siku ya Bwana i karibu. Siku ya Bwana i karibu. Usisahau siku ya Bwana i karibu. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Kadiri ya wingi wa neema ya Mungu kwa maisha ya wanadamu, ndivyo na maasi yamekuwa mengi kwa maisha ya mwanadamu. Kila mtu leo anatamani kuwa na pesa nyingi. Kila mtu leo anatamani kujulikana. Kila mtu leo anatamani aonekane kwamba yeye ni mtu wa hali ya juu. Kila mtu leo anatamani maisha tu ya starehe, lakini unasahau ya kwamba ulitakiwa utamani uzima ule wa milele. Ulitakiwa utamani uzima ule wa milele. Pale ndipo palipo amani ya moyo wako, palipo furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mambo yanayofanyika, ndugu yangu, itakufundisha kwamba Yesu yu mlangoni. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 mstari wa 12, neno la Mungu linasema maasi yataongezeka na upendo wa wengi utapoa. Upendo umepoa makanisani, upendo umepoa kwa watumishi wa Mungu, upendo umepoa kwa Wakristo, na maasi leo yamezidi kuongezeka duniani. Ndugu yangu, nakuja kukukumbusha, nakuja kukukumbusha, nakuja kukukumbusha. Isaya naye sura 13 mstari wa 9 nayo imekumbusha, inasema siku ya Bwana iliyo kali na iliyojaa ghadhabu. Toka katika dhambi, toka katika kujichanganya na dunia, toka katika mabaya, mrudie Bwana, mtafute Bwana, mrudie tena huyu Mungu, atakusamehe, atakufanya tena upya. Mrudie Bwana. Wako watu wamezini miaka ya kutosha, lakini hamna faida, hamna faida. Wako watu wameiba miaka ya kutosha, hamna faida. Leo majina yao wameitwa marehemu, wameitwa marehemu. Ndugu yangu, baba yangu na mama yangu, Yesu anarudi kulichukua kanisa. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Na wewe ambao ulipewa kusema kweli, iseme kwa ujasiri. Yesu anarudi kulichukua kanisa, anarudi kulichukua kanisa. Tumrudie Bwana, tumrudie Bwana, tumrudie Bwana, tumrudie Bwana, tumrudie Bwana, tumrudie Bwana. Tuachane na dhambi, tuachane na maasi. Starehe za dunia zitaisha, hamna ndani faida. Katika dhambi hamna faida, katika dhambi hamna faida. Hata ungelijulikana hamna faida. Wako waliojulikana leo hawapo, hamna faida. Tumrudie Bwana naye atatusamehe. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi kulichukua kanisa. Mrudieni Bwana, acheni dhambi, acheni mabaya, jitengeni na uovu, mumrudie Bwana. Anarudi kulichukua kanisa lake.
Anarudi kulichukua kanisa lake. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu wa mbinguni akusaidie. Shalom, shalom.